Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma Platnumz pamoja na Diamond, Zari Boss Lady na Tiffah.
Familia.
Familia.
Tupo shangazi mtu, mke mtu, mtoto mtu na kaka mtu.
Ya, unajua sasa hivi bwana ndo kitu ambacho kinasambaa sana mitandaoni kwa sababu Zari anatia timu bwana.
Anakuja bana.
Wengine wanasema ni leo.
Wengi wanasema kwamba ni leo anatia timu. Kila mtu anasema la kwake. Wengine wanasema tuko airport toka saa 2, tuko sio mkweli upo airport ndugu yangu. Na kama uko airport toka saa 2 au nitakiwa serikali ihusike kwa kamata, maana huwezi kwenda kumsubiri mtu sio ndugu yako ushindwe kufanya kazi. Wekwa ndani kwanza hata masaa 2 bado utatoka umejifunza jinsi ya kufanya kazi kwa bidii. Kupeleka taifa kwenye uchumi wa kati. Lakini ni ushabiki tu, mtu mapenzi asema mimi kwa kusingia kazini naenda kumpokea Zari hata kama nijui mimi naenda tu. Ni mapenzi ya mtu huwezi kumbadilisha. Kwa sababu mtu anampaka nalia kwa sababu mtu fulani ambaye hata mfahamu. Kwa hiyo ni kawaida sana. Kuna watu wameshajitokeza kule.
Ya, kuna watu wameshajitokeza kule kumsubiria. Sasa Esma bwana amekuja kumpost Diamond kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba Simba mtu mbadi.
Simba mtu mbadi. Akiwa kwenye muonekano wake mbonge msuti hivi, ameng'aa, Mtu mbaya, afu akiwa na kibegi chake bana hicho aga ndo cha kiofisi.
Kwamba Simba mtu mbaya. Cha hela.
Alafu huwa namuona anatembea kwenye vikao, akienda CS, kuna anaenda kule Wasafi, alikuwa nacho kile Wasafi Village, alikuwa na kile hicho kibegi. Kwa naga ni kibegi rasmi kwa ajili ya kuwekea document. Alikuwa nacho pale, alikuwa anaenda wapi, sio kwenda kwenye vikao vya bunge. Hatujui bana,
Sio kwa sababu ya hela.
Kwamba anawekea hela. Madocument tu mangu na hela. Hela zinakaga nazo ndio fumbwe.
Okay. Diamond baada ya kuona kwamba dadake kaandika hivyo kwamba Simba mtu mbadi, Diamond akaja akasema kwamba Esma lakini Kani. Esma lakini nini?
Kani.
Sanitwaga Esma Kani. Hapa Esma akaja akamjibu kakake kumwambia kwamba Diamond Platnumz ye Baba T.
Baba T. Baba Tiffah.
Baba Tiffah. Sasa huyu hapa shabiki anakuja kumwambiaje kwamba Zari anakuja ndio maana mnaanza kuitana Baba T. Kalima yenu nyie dunia nzima itashabikia.
Kwamba kwa sababu Zari tu anakuja ndo Esma anaanza kumuita Baba T. Kwa nini usimuite Baba NJ? Kwa nini usimuite Baba nani? Baba Dylan?
Lakini aga watu wanachukua lile
jina la kwanza, la mtoto mkubwa. Yaani ndo anapewa mtu. Kwa hata kama Diamond kuitwa Baba T, Baba Tiffah kwa sababu ya mtoto wake wa kwanza ndo walijulikana, nani alitambulishwa kwamba hapa ndo mtoto wake wa kwanza anaitwa nani? Tiffah.
So sikia kati yeye alimbaga kwamba niite Baba Tiffah sijui nini.
Anaitwa Baba Tiffah au Baba Nila, ni siku nasikia anaitwa Baba Abduli. Kuna mambo mtaani Simba kutoka mbuga ya Tandale. Kwa maana yake mtoto wa kwanza ndo anasimama, mara nyingi anasimama kama kichwa, yani kwamba anawakilisha. Hata Zari ukuta mtaga Mama Pinto kwa sababu ndo kula alipokulia au mtani kwake ndo anamuita Mama Pinto au Mama Rafaeli kwa sababu ndo watoto wake wakubwa. Hawezi kumuita Mama Nila na akaluka watoto wote wale. Labda tu amue tu na mimi acha
Kibongo bongo huko, lakini tunaita Mama T.
unakuwa unamuita Mama T. Sisi kwa sababu si wa kwetu, sisi hatumjui Pinto ni nani.
Tunaitia wa kwetu.
Kwanza mimi Pinto kwa hiyo sisi tunaitaga Mama Tiffah anakuja bana. Kwa sababu tunaita Mama Rafaeli anakuja. Ni nani huyu Mama Rafaeli? Unaanza kuanza ku Google tena Mama Rafaeli si Zari? Ah, kumbe Mama anatoka Mama Rafaeli jina jingine. Lakini ukiita Mama T, hata mtoto mdogo si T nasikiaga ni mke wa Diamond. Kwa hiyo T anajulikana sana kuliko Rafaeli na Pinto.
Okay. Kwa huyu shabiki manake kusema kwamba Zari
kwa sababu Zari anakuja na maanza kuitana Baba T.
Hayupo sawa.
Hayupo sawa.
Ya sawa kwamba yani hawa watu wana mambo.
Kwa sasa hivi wanaanza kuwatetemesha wana Insta, hawajalizika na hicho kitendo kilichofanyika.
Huyu mwingine anasema kwamba Esma leo umenifurahisha sana kwa kumpa uhalisia Chibu Dangote. Ni Baba T wa ukweli. Na hakika, na kwamba na akae akijua hakuna T, kwamba na akae akijua kuwa T ni kipenzi cha mashabiki zake Tanzania.
Mashabiki za wa Diamond ndo mashabiki wa Tiffah pia.
Kwa sasa kwamba Esma endeleeni kutafuta bendera siku moja, kwamba endeleeni kufata bendera siku yenye itaenda na upepo mtajua hamjui, mtegemea cha nduguye hufa maskini.
Anatishiwa amani kwamba endelea kufuata upepo, endelea kufuata bendera ukifuata upepo, kwamba leo ukimwona Simba yuko huku na yuko sasa, yule si kakake, na yeye anasema kwamba mimi alipo blaza na mimi ndo nipo, hata mwanamke anayempenda na mimi ndo atakuwa wifi yangu, kwa sababu sisi nikalazimisha Diamond ana mke mwingine, alafu mimi nikawa na kina Zari, nikawa busy na Zari, hata nichukuliaje, watasika vile tunafanyia unafiki. Kwa hiyo yeye anakuwa kwa mtu ambaye aliyopo na kakake, afuati upepo.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, Baba T si ndo mwanaye wa kwanza, mnataka aitwe Baba Nasibu, hilo ataitwa na Tanasha, na Baba Dylan ataitwa na Hamisa. Sie tunamjua Baba T.
Kaelezea vizuri ya. Kwa nani Hamisa, Yani Hamisa aweza akamuita Baba T kwa sababu yeye mtoto wake ni Dylan.
Mashabiki tutajua.
Kwa atamuita Baba Dylan. Nani Tanasha aweza akamuita Baba Dylan, atamuita Baba Nasibu kwa sababu ndo mtoto wake. Kwa hiyo maana kila mtu ataita kwa nafasi yake, lakini kwa wote sasa wale mashabiki wao, watu wale wa karibu ambao wanasema huyu nani Baba Tiffah, kwa sababu ndo mtoto wake wa kwanza.
Okay.
Anasimama hivyo, anapewa heshima zote na nyota.
Kuna saa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umenena rafiki yangu, utadhani wao mama na baba zao hawaitwi kwa majina ya watoto wao wa kwanza.
Okay. Kwamba
Kwamba watu walivyomdili utadhani wao mama na baba zao hawaitwi kwa majina ya watoto wao wa kwanza.
wazazi wao hawaitwi kwa majina ya watoto wao wa kwanza.
Sasa kwamba Tanasha kaongea, Wakenya tuko busy tunasherehekea Obama na Biden huko. Anasema kwamba Wakenya tuko busy tunasherehekea Obama na Biden huko.
Wako busy uchaguzi
Kwa sasa kwamba Mama Dangote akaweka tu hapa alama fulani cha moto, moto wa kutosha. Moto wa kutosha tu hapa. Naona Mama Dangote baada ya kuweka moto hapa, watu wanasema kwamba mama mwenye roho mbaya dunia nzima, kesho makaburini wenye utapigwa fimbo za ajabu wewe.
Sasa jamani.
Hivi watu comment kama hizo kwanza.
Yaani mtu jamani, duniani hapa kumfurahisha kila mtu ni kazi sana. Kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa Mama Dangote kakosea nini?
Kakosea nini hapo? Kaweka tu moto. Alafu mama mwenye roho nzima makaburini tutapigwa fimbo za kutosha. Kama si hatari sana.
Kwa sasa kwamba true ako na roho chafu sana na majivuno. Hawa ni Wakenya.
Watu majirani hawa.
Kwa sasa kwamba wenda weye jo ukawa kunishinda kucomment wenye comment ya mtu jamani. Kwa sasa kwamba tatizo liko wapi? Anajivunia cha mwanaye, kamlea mwenyewe kwa shida, mwataka asijivunie. Leo kaa binadamu haya, tafuteni na nyie wazazi wenu wajivunie. Anasema kwamba roho iwe chafu ni yake, ama kwamba ama ame nini? Amewaitishia.
Amewaitishia sabuni.
Anasema kwamba ama amewaitishia sabuni aisafishe, mwache kumhukumu mzazi wa watu. Anasema kwamba fikiria kabla hujaandika. Mama anaambiwa hivyo, how do you feel? Kwamba mama, fikiria kabla hujaandika kwamba mama yako aambiwe hayo maneno, how do you feel?
Mama wako ndo ambiwe maneno kama ya hivyo. Kweli.
Kwa sababu kwamba kuna saa kwamba mbwa wewe, ni mimi nimeandika hiyo comment. Shenzi kweli kweli. Huyu hapa naona amekuja akamtagi mtu ambaye akuandika comment ile.
Kaka.
Lakini huyu hapa anamwambia kwamba sio kitu kizuri kutukana mzazi wa mwenzako.
Sio mzazi.
Unajua kweli unamtukana mzazi mwenzako aisee, inakuwa sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri. Unabidi ndio maana hata anasema kwamba hebu vaa uhusika sasa, kama unavyonichamuaga mimi basi wakuchambue wewe utajisikiaje? Kwa ni kitu sio kizuri.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.